Uwepo wako utaendelea kuwa wa maana sana siku zote, kwa sababu umechagua kuwa pamoja na mimi katika Clouds Habari. Sasa hapa mahali panaitwa Uchumi Zone. Karibu sana. Uchumi wa wananchi wa mkoa wa Kagera unazidi kuyumba, na hii ni kutokana na zao la migomba kuendelea kushambuliwa na ugonjwa wa mnyauko bakteria ambao unadaiwa kutokuwa na dawa mpaka sasa. Taarifa ya Benson Eustace inasoma kwako na Jacqueline Kombe.
Kagera ni moja ya mikoa inayojulikana kwa kilimo cha migomba kwa zaidi ya asilimia 50 ukilinganisha na mikoa mingine ambayo pia inajihusisha na kilimo cha zao hilo. Lakini tangu mwaka 2006 kilimo cha migomba kilianza kudorora kutokana na ugonjwa ulioanza kushambulia migomba uliojulikana kama mnyauko bakteria.
Huu mnyauko, migomba inakauka majani, inaanzia kukauka majani kwa juu, baadaye inaelekea mpaka inaiva, kama imewekwa ndizi inaiva ndizi na shina kabisa inaungua. Kwa hiyo kwa jitihada ya kutaka kutokomeza huu ugonjwa, maana wanadai wataalamu kwamba unaanzia kwenye majani. Sasa inapogundulika kwamba mgomba umeathiriwa katika hali hiyo, ni kwamba huu mgomba tunauondoa kabisa.
Kutokana na ugonjwa huo kuwa tishio kwa zaidi ya miaka 10 hadi sasa, wapo baadhi ya wakulima wa migomba walioamua kufyeka mashamba yao ya migomba na kuanza kulima mazao mengine.
Kwa hiyo anasema kwamba na yeye shamba lake lote alikata. Hatakiwi na lile panga hawezi akalitoa kule kuja nalo kutengeneza nalo migomba hapa. Maana ukitengeneza nalo migomba hapa tayari na migomba ya hapa tayari imeshashikwa na mioyo.
Lakini kama kipindi hiki kwa kweli unavuna ndizi 30, 50, kufuatana na shamba sasa limekuwa finyu, sehemu nyingine imeharibika.
Luise Baraka ni afisa kilimo wa mkoa wa Kagera, ameelezea njia mbadala ambazo zimewekwa na serikali ili kuweza kuhakikisha ugonjwa huu hauendelei kusambaa na kushambulia migomba kwa kiasi kikubwa.
Mamlaka za serikali za mitaa zilielekezwa kuhakikisha kwamba zinasimamia, kwanza zinatunga sheria ndogo ndogo za kuhakikisha kwamba mtu ambaye anakutwa na shamba ambalo linakutwa na mgomba ambao umeathirika, kila halmashauri ziliweka namna ambao wanaweza wakawadhibiti. Zipo halmashauri ambazo ziliweka faini, kwa kuwa kuna faini zilikuwa zinatozwa na ilisaidia kwa wananchi waling'oa.
Matumizi ya bioteknolojia mpya itakayosaidia upatikanaji wa miche bora ya migomba inayoendana na mabadiliko ya tabia nchi na kukinzana na magonjwa ndiyo njia pekee inayotajwa kuwa mkombozi wa wakulima hao.